Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaongelea maombi ya kufungua njia, lakini leo tunakwenda kufungua njia ya ufufuo juu ya kazi zetu za mikono. Kwa andiko letu la utangulizi linatoka kitabu cha Habakuki. Habakuki sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Maombi ya kufungua njia. Sehemu ya pili tunaongelea juu ya ufufuo wa kazi za mikono. Kama una biashara yako tunataka ifufuliwe. Biblia inasema sala ya nabii Habakuki. Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Watu wote tuseme amen. Biblia mahali hapa inaeleza kwa habari ya maombi ya Habakuki. Nasi tumekuwa na maombi ya siku 40 yanayokwenda kuhitimika ndani ya mwezi huu wa 6. Lakini wakati namuomba Bwana leo tuende namna gani, Bwana akaniambia mwezi wa 6 ni mwezi wa ufufuo juu ya kazi za watu zilizokuwa zimekufa. Wako watu biashara nyingi zilikufa. Wako watu miradi mingi ilikufa. Wako watu uchumi wetu umeyumba. Bwana amenipa ujumbe jioni ya leo, kazi yako inakwenda kufufuka. Hilo ndilo neno la Bwana. Kwa saa 7 hapa usiku naomba, nikapewa ujumbe nikauandika hapa kwenye kitabu. Bwana anasema waeleze watu wako hawa, mwezi wa 6 katikati ya mwaka ni wakati wao wa kuinuliwa kazi zao zipate kufufuka. Kwa kama kuna watu walitarajia kwamba utaendelea kusota, leo ndiyo mwisho wa usoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Yale yaliyoliwa na palale, yale yaliyoliwa na madumadu, yale yaliyoliwa na korona, yale yaliyoliwa yakafa, Bwana amesema leo yeye anakwenda kuachilia nguvu ya ufufuo. Yale yaliyokufa yatafufuka. Warumi 8:11 Biblia inasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani mwenu, anakaa kwenye maisha yenu, yeye ataiuisha miili yenu, kazi zenu, miradi yenu iliyo katika hali ya kufa isife. Inua mikono yako, punga, sema: Ee Yesu, fufua kazi yangu, fufua biashara yangu, fufua miradi yangu, kila kilichokufa, Ee Bwana, kifufue leo. Roho ya ufufuo uwe juu yangu, uwe juu ya kazi yangu, uwe juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Leo hii nafufuka kibiashara, kimaisha, kihuduma, kila kilichokufa leo fufuka kwa jina la Yesu. Amen. Makofi ya shangwe. Bwana anasema Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu. Wale ambao tunakumbuka Ile Mathayo 27 mstari wa 67 na 68, Wayahudi wakaenda kwa Pilato wakamwambia, yule mjanja alisema atafufuka. Wakamwambia, tunaomba utupe walinzi waende wakailinde kaburi ili Yesu asifufuke. Pilato akawaambia, nendeni mlinde kama mjuavyo. Wakaenda kulinda kama wajuavyo. Siku ya tatu, nasema siku ya tatu, siku ya tatu, Bwana akatuma malaika, wakaja wakaliviringisha jiwe. Bwana alituma malaika, na leo wako malaika watatumwa juu ya biashara yako, watatumwa juu ya familia yako, watatumwa juu ya ndoa yako. Kila kilichokukandamiza leo kinaviringishwa. Anayeamini aseme amina. Kwa Bwana amesema, ikiwa Roho wa Mungu yeye ambaye alishuka katikati ya walinzi wenye silaha, katikati ya vizuizi vya Wayahudi, Yesu akatoka kaburini, nami natangaza by power, by force, lazima biashara yako, maisha yako, kazi zako, ndoa yako iliyokufa, Bwana anaachilia roho ya ufufuo. Leo lazima tujifunze kwa nini tufanye maombi ya ufufuo. Andika. Kwa nini tuombe maombi ya ufufuo juu ya kazi zetu? Ni swali lazima lijibiwe. Dunia nzima ilisimama, watu waliosafiri walikoma. Ukisoma Isaya 24, Isaya sura ya 24 ule mstari wa 4, Biblia inasema dunia inaomboleza, dunia inaomboleza, dunia inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tumepitia kipindi cha udhaifu, si mataifa yenye nguvu, si mataifa madogo madogo, wote tulikumbwa na janga hili la korona. Biblia inathibitisha kwamba tulizofika pamoja na wakuu wetu. Kisoma Isaya 24:8, sauti ya furaha na matowazi zilikoma, kelele yao wafurahio ilikwisha, furaha na vinubi vilikoma. Tumepitia kipindi ambacho hakikuwa na furaha. Tumezika baadhi ya ndugu zetu, miradi yetu mbalimbali ilifungwa kwa sababu ya udhaifu huu uliotukumba ndani ya dunia. Kisoma mstari wa 10 Isaya 24, nasema mji na machafuko umebomolewa, kila nyumba imefungwa, asipate kuingia mtu awaye yote. Ndege zilizokuwa zinasafiri zikasimama, watu wafanya biashara wa kusafiri kwa sababu ya ugonjwa hili ambalo limetupata. Hivyo tunapokwenda kuomba, tunataka Bwana aondoe ukiwa, Bwana aondoe ukiwa, Bwana aondoe ukiwa, Bwana aondoe ukiwa juu ya dunia na juu ya taifa letu na juu ya familia zetu. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Isaya 24:12.
Anasema ndani ya mji umebaki ukiwa na lango lake limepigwa kwa uharibifu. Maana yake ndani ya mji watu wafurahia wakuwepo, kila kitu kilisimama, lakini Mungu leo anakwenda kuondoa huo ukiwa usiendelee. Zaburi ya 30. Kwa nini tuombe ufufuo juu ya maisha yetu, ufufuo juu ya kazi zetu? Zaburi ya 30 na ule mstari wa 10 na kuwekea muhtasari ili uweze kuelewa kwa nini tuombe. Zaburi ya 30 mstari wa 10 anasema, E Bwana usikie unirehemu, Bwana uwe msaidizi wangu. Mstari wa 11, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha, ili utukufu wangu kusifu, wala usinyamaze. Ee Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Maana yake kuna watu ambao tulivishwa huzuni. Watu wengi hatukuwa na furaha kwa sababu ya mambo yaliyotupata. Lakini Bwana ameniambia furaha yenu inakwenda kurejezwa. Furaha yake inakwenda kurejezwa. Furaha yake inakwenda kurejezwa. Bwana tukimuomba yeye anakwenda kuondoa ukiwa. Jambo la pili, kwenye kitabu kile cha siku 40 za maombi ukurasa 29, jambo la pili, tukiomba ufufuo, Bwana atanyosha mapito yetu na njia zetu atazibarikia. Bwana atanyosha mapito yetu. Hiyo ni Ezra sura ya 8 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 23. Nasema nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui zetu njiani. Kwa maana tulikuwa tumenena na mfalme tukisema, mkono wa Mungu huu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili hayo, naye akatutakabari. Sema amen. Kwa maombi yetu ya siku 40 tunapoomba Bwana afufue kazi zetu za mikono, yeye anasema atakufungulia njia iliyonyooka, we mwenyewe muombaji, watoto wako na biashara zako zitafunguliwa njia iliyonyooka. Njia ya ikinyooka, maana yake Bwana hatakufanya uwe tajiri sana. Kitabu chako cha sadaka ya kuinuliwa ukurasa wa 12, kuna Mwanzo 12 mstari wa 2. Anasema naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo na kwa fedha na kwa dhahabu. Wewe ni tajiri wa nini? Usiwe tajiri wa magonjwa, usiwe tajiri wa mabaya, usiwe tajiri wa madeni. Kuwa tajiri wa dhahabu, kuwa tajiri wa fedha. Bwana akupe vitu vizuri vinavyotamaniwa na mataifa viwe kwako. Kwa nini tuombe ufufuo wa kazi zetu za mikono? Sababu ya tatu, tukiomba Bwana afufue, yeye atatuthibitisha katika haki. Tutakuwa mbali na kuonewa. Hakuna atakayeweza kushindana nasi akashindana na akashinda. Isaya 54:14 mpaka 17. Bwana anasema utathibitika katika haki, Utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Biashara za watu wengi zimepigwa, kazi za watu wengi zimefishwa, lakini nataka nikutie moyo kwamba Bwana yeye afufuaye anakwenda kuzifufua kazi zako. Yamkini kuna watu waliinuka wakatenda mabaya kazi zako za mikono. Wako walioinuka wakakuwazia mabaya. Bwana anasema yamkini watu watainuka, lakini sio kwa shauri langu. Mtu yeyote atakayeinuka juu yako ataanguka kwa ajili yako. Unapoomba Bwana ainue kazi yako, maana yake wale walioinuka kinyume Bwana atawaangusha. Na jioni ya leo Bwana ainue kazi yako na maadui zako waanguke wasiwepo tena kwa jina la Yesu. Maana yake Mungu akiwaangusha adui zako, wewe ambaye ulikuwa umepokonywa mali zako, Bwana anasema utajazwa mali tele. Utajazwa mali tele. Sawa sawa na Mithali sura ile ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Maana yake ndani mwa maombi haya tunapomheshimu Mungu kwa kumtolea sadaka zetu za kuinuliwa, tukamwambia Baba fufua biashara zetu, tukamwambia Baba fufua ofisi zetu, yeye Baba anasema hatajaza mali tele, hataijaza hazina yako, hataijaza ofisi yako, hataujaza mradi wako. Huo ndio ujumbe Bwana amenipa, kazi yako na ifufuke, ujazwe mali tele, sawa sawa na neno lake. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa nini tuombe ufufuo juu ya kazi yetu ya mikono? Sababu ya nne, Bwana hataturejeshea miliki yetu. Bwana hataturejeshea miliki zetu, mali zetu zilizomezwa, mali zetu zilizoibiwa, mali zetu zilizofichwa, heshima na afya zetu. Bwana anasema yeye aliyetumeza Bwana atamfanya atutapike. Kama tulimezwa na madeni, yatatutapika. Kurasa wa 31 kwenye kitabu chetu cha maombi ya siku 40. Amemeza mali naye atayatapika. Amemeza mali, amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake tena. Za Ayubu 20:15. Maana yake unapomuomba Bwana, kama mali yake ilimezwa, kama biashara yake ilimezwa, kama kazi yake ilimezwa, Bwana atafanya yule mmezaji akutapike. Biashara zetu lazima ziombewe, kazi zetu za mikono lazima ziombewe. Narudia tena, kazi zetu lazima ziombewe. Tunaomba roho ya ufufuo iwe juu ya biashara yako, iwe juu ya miradi yako, iwe juu yako mwenyewe, sawa sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza hadi wa 14. Andika. Biblia inasema utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukatenda sawa sawa na neno lake, Biblia inasema baraka hizi zitakujia na kupata kwa nguvu. Bwana hatakubariki mjini, Bwana hatakubarikia shambani, Bwana hatakubariki utokapo na uingiapo. Bwana hatabariki gara lako, hatabariki ofisi yako, hatabariki miradi yako. Kila utakaloweka mkono Bwana atalibarikia. Nami nasema barikiwa kwa jina la Yesu. Wako watu hapa tuna umaskini, hata ikifika kipindi cha kutoa sadaka unainama tu, kwa sababu maisha yako ni bila bila. Soma Injili ya Yohana sura ya 21. Injili ya Yohana sura ya 21 yote. Wanafunzi wa Yesu wakaenda kuvua samaki. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho Yesu amekufa. Wakajua tumaini lao limepotea.
Wakaona sasa habari ya wito waachane nayo. Petro akawaambia wanafunzi wenzake, twende tukavue samaki. Biblia inaeleza walipokwenda kuvua samaki usiku ule hawakupata kitu. Sio kila anayekwenda kwenye biashara anapata. Sio kila anayekwenda shule anafaulu. Sio kila anayelima anapata mazao. Biblia inasema hawakupata kitu. Kuna watu tangu Januari mpaka huu mwezi wa 5 hamjapata kitu. Lakini leo natangaza mwezi wa 6 ni mwezi wako wa kupata. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema watu hawa hawakupata kitu. Unaweza ukalima usipate kitu. Unaweza ukafuga usipate kitu. Unaweza ukafanya huduma usipate kitu. Unaweza ukahubiri kama mimi usipate kitu. Bwana anasema lazima uombe. Kama unataka Bwana kustawishe, lazima umwambie Bwana aonekane. Biblia inanieleza Yesu akaenda mpaka mahali pale walipokuwa wanavua kina Petro. Akawaambia, je, wanangu mna kitoweo? Wakamwambia hatuna. Akawaambia, tupeni jarife lenu, wekeni miradi yenu, wekeni biashara yenu, tupeni nyavu zenu, upande wa kuume wa chombo mtapata. Mama, baba, sielezi habari za msiba, naeleza habari za kupata kwako. Hata kama uelewi kupata, lazima upate kwa jina la Yesu. Hii si habari mbaya, hii ni habari njema. Si wa kwanza kukosa, wa kwanza kukosa alikuwa ni Petro. Alikwenda kuvua akatoka bila bila. Wako watu mmetandaza biashara zikaozea hapo hapo, miradi ikafa. Bwana ameniambia usiku wa saa 7 nikiwa mahali hapa naomba kwa ajili yako, waambie watu ni wakati wao wa kufufuliwa kazi zao za mikono. Dada, fufuka, hata kama nywele zikubali leo, kubali kwa imani kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kabisa, sema hey Yesu, walionizuia leo tunawazuia. Kuna watu hamjapata, leo natangaza mtapata mara 100 kiasi cha kujaa na kushindiliwa. Waliokuzuia sasa inakula kwao. Kuna watu mmerogwa msipate kitu, leo ninatangaza aliyekuloga anatembelea visigino leo. Bwana amenipa mamlaka, siko hapa kubahatisha wala sitangazi dini, natangaza habari za Mwokozi. Mwokozi, Mwokozi yuko hapa kukusaidia. Usijikurupushe ukakataa kuelewa. Kuna watu mnayumba vichwa vyenu, tuliza kichwa. Nasema tuliza kichwa. Haya ni krimu toka mbinguni, sio mambo ya kubunibuni. Bwana ananiambia kazi yako inainuka. Kazi yako inainuka. Maisha yako yanainuka. Hata kama umekandamizwa na wakandamizaji, leo wao ndio wanashuka wakati wewe unainuka. Chapa makofi ya shangwe na heshima. Yesu akawaambia, tupeni jarife, nenda kaanze miradi, nenda kafufue biashara zenu, kafufue maduka yenu, tupeni jarife tena mkono wa kuume wa chombo mtapata. Mchungaji, nilifungua biashara ikafa. Forget it. Mchungaji, nilifanya hiki hakiendi. Sahau. Bwana ananiambia yeye anakwenda kufufua kazi katikati ya mwaka. Mwezi wa 6 ni katikati ya mwaka. Mwezi wa 7 utafunguliwa njia. Mwezi wa 8 utamiliki. Mwezi wa 9 utatawala. Mwezi wa 10 utakopesha. Mwezi wa 11 utajenga. Mwezi wa 12 utamtukuza Bwana kwa sababu amekutendea.
Bwana ameniambia mimi nakutangazia. Sihitaji kukubembeleza, nahitaji nikutangazie kwamba Bwana amesema kazi zetu zinakwenda kufufuka. Kama huduma yake ilikufa inafufuka. Kama maisha yako yalikufa yanafufuka. Mfufuaji yuko. Biblia inasema Yesu akawaambia tupeni jarife. Maana yake anza upya. Wao wamejikunja kama jongoo, wamekata tamaa. Bwana anawaambia hapana, hapo hapo kuna kitu. Nami nataka nikwambie, Bwana ameniambia kwenye biashara yako iko baraka yako, kwenye biashara yako iko heshima yako, kwenye biashara yako uko utajiri wako, kwenye biashara yako kuna neema na baraka Bwana ameziachilia. Utakapokwenda utakutana nazo. Sema amina kwa jina la Yesu. Pale pale ambako walisema hautafanya biashara, fanyia hapo hapo. Pale pale ambako uliambiwa upendwi, ingia hapo hapo utapendwa. Kama mama ulifunga mizigo yako ukarudi nyumbani, rudi kwa mme wako, pamekaa vema sasa. Ambao walikuwa hawakupendi sasa wanakwenda kukupenda na kupaka mafuta ya kupendwa, mafuta ya shangwe, mafuta ya furaha, mafuta ya amani. Kia unasema mafuta ya furaha yawe kwako. Ulikuwa ungai, sasa unakwenda kumeremeta. Sura yake inameremeta, sura yake inameremeta. Utameremetwa, utapendwa, utafurahiwa kwa sababu Mungu amefanya. Makofi ya shangwe. Watu hawa walipotupa jarife, Biblia inasema wakapata samaki wengi. Pale pale ambapo samaki hawakuwepo, kwa neno la Yesu samaki wakiwepo. Kwa neno la Yesu samaki wakawepo. Nami nasema kwa neno la Yesu biashara yako itazaa faida sana. Bwana atakurejeshea unapoomba ufufuo. Bwana anakurejeshea baraka tele na kugeuza uteka wako kuwa baraka. Ayubu 42 mstari wa 10 hadi wa 13. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu alipokwisha kuwaombea wale rafiki zake waliopeleka sadaka za kuinuliwa. Wakina Sofari walipeleka sadaka zao kwa Ayubu. Mtumishi wa Mungu akawaombea. Nami leo nakuombea, Bwana haifufue kazi yako. Kazi ya mtu inapoinuliwa, Bwana anaondoa hali ya kufa kufa na kuzaa mapooza. Bwana anaondoa hali ya kufa kufa na kuzaa mapooza. Kitabu cha Wafalme wa Pili. Kwa nini tuombee kazi zetu? Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, mtu wa Mungu, hapa toka hapo ni pazuri kama unavyoona. Wako watu ambao wana majina, wamesoma, Wana mitaji, wana miradi, lakini biashara zao zinazaa kufa kufa na zinazaa mapoza. Bwana akamwambia Elisha, omba. Akamwambia watu hawa, nileteeni chombo kipya. Wakaleta chombo kipya. Maana yake Biblia inasema Yohana sura ya kwanza 12, wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Chombo kipya. Akasema ndani ya chombo wekeni chumvi. Mathayo sura ile ya 5 na ule mstari wa 10, 12, 13 pale Yesu anasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, chumvi ya biashara, chumvi ya ndoa yako, chumvi ya taifa lako, chumvi ya ofisi yako. Anasema mstari wa 13 Mathayo 5, anasema nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi kitiwa ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Baba, mama, rafiki yangu, wewe mfanya biashara, mkulima na mfugaji, biashara yake inakutegemea wewe uinue. Watu wa mji wa Yeriko wangelinyamaza, biashara yao, kazi yao, kilimo chao, nchi yao isingepona. Maana yake tunapoomba, Bwana anaachilia uponyaji kwenye kazi zetu za mikono. Badala ya kuzaa kufa kufa, zinazaa ustawi, ustawi na ustawisho. Kwa nini tuombe juu ya ufufuo wa kazi zetu za mikono? Tunapoomba Bwana afufue, Bwana hataubariki mlango wa nyumba yako. Bwana hataubariki mlango wa biashara yako. Bwana hataubariki mlango wa elimu za watoto wako. Bwana hataubariki mlango wa huduma yako. Mlango. Kila mmoja hapa amepita mlangoni. Kabla hujaja hapa umepita kwenye mlango. Familia yenu ulikozaliwa kuna mlango. Kwenye ndoa ulikoolewa kuna mlango. Nyumba yako uliyojenga ina mlango. Ndiyo maana watu wakitaka kuroga wanakwenda kuloga kwenye mlango wako wa biashara, kwenye mlango wako wa nyumba, wanaroga pale pale, kwa sababu hapo hapo ndipo unapopita na wateja wako ndipo wanakopitia. Watazoa nyayo pale unakopita kwenye mlango. Watoto wanapita kwenye mlango, mume anapita kwenye mlango, kila mtu ndani ya nyumba yake anapita kwenye mlango, na kwenye mlango watu hufanya uchawi. Zaburi 115 ule mstari wa 12 hadi ule mstari wa 15, kitabu chako cha siku 40 za maombi, ukurasa wa 32. Biblia inasema Bwana ametukumbuka naye hatatubariki sisi. Nasema Bwana ametukumbuka wa Tanzania naye hatatubariki sisi. Hataubariki mlango wa Israeli, hataubariki mlango wa Katunzi, hataubariki mlango wako we mwenyewe, Hataubariki mlango wa watoto wako, hataubariki mlango wa familia yako, hatabariki mlango wa Magufuli, hatabariki mlango wa Majaliwa, Kassim Majaliwa, hatabariki mlango wa Samia Suluhu Hassan, hatabariki mlango wa spika wa bunge, hatabariki mlango wa kila wilaya. Kuna mlango. Anasema Bwana hataubariki mlango wa Israeli. Hili ni taifa linatajwa na Bwana haubariki mlango wa Tanzania. Mlango wa Watanzania ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Kama ni Mtanzania sema amina, ubarikiwe. Mlango wako Tanzania ubarikiwe. Anasema Bwana aubariki mlango wa Aroni, mchungaji wa Israeli, mlango wa kanisa, mlango wa watumishi wa Mungu, mlango wa huduma, mlango ambako tunakwenda kuomba Bwana abariki kanisa letu. Sema amina. Bwana hawabariki wa mchao. Bwana hawabariki wa mchao. Wadogo kwa wakubwa, wadogo kwa wakubwa, watoto wadogo kwa wakubwa, wote mbarikiwe. Bwana hawaongeze nyinyi. Kuna watu walisema Afrika tunakwenda kupukutika. Bwana anatuongeza sasa. Anayeweza kuzaa zaa sana mpaka mayai yaishe. Usifunge kizazi. Bwana anasema zaeni mkaongezeke. Wazungu wanasema fungeni vizazi, wanawatia vitanzi na mavidonge. Bwana anasema zaa mpaka waongezeke. Wengine mmeshafunga hapa. Bwana amekupa uzao, zaa. Nasema Bwana amekupa uzao, zaa. Unazaa katoto kamoja, umerogwa. Ikiingia zaa, usiitoe. Bwana atawaongeza nyinyi. Hamwamini. Bwana awaongeze nyinyi, nyinyi na watoto wenu, na mbarikiwe nyinyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Tukiomba na tukajiombea, hatuhitaji mavidonge ya uzazi wa mpango, tunahitaji mpango wa Mungu wa kutuinua. Ukiamini hofu inakuwa imani kwamba nikizaa watoto wengi watakula nini? Wewe unakula nini? Sisi kwa baba tumezaliwa siku 10 na ngapi? Sikumbuki hata idadi. Na bado tunakula na bado tunaishi. Kuna shida gani? Napiga budget mpaka ya kufunga kizazi, achana nayo. Bwana yaponye matumbo yenu, yazae watoto wengi mno kwa jina la Yesu. Pokea. Bwana anasema atawaongeza, si atawapunguza. Leo ameleta ukimwi sababu kwamba Afrika tuko wengi. Dr. Garo wa Marekani akatengeneza virusi, wanaleta kwa Afrika tufe. Watu wengi wakafa, lakini masalia wapo, endelea kuzaa. Sema amina. Kwa nini wewe? Hawajarizika sasa, wameleta corona Ikawara wao. Mungu si Abdara wala Juma wala Matayo wala John. Na bado wanajiuliza imekuwaje? Waambie Bwana yupo Ebeneza. Wamechafua upepo, tunavaa barakoa kuishi nei. Wamechafua hali ya hewa, tunanawa mikono kuishi nei. Tunasonga mbele. Hata sasa Bwana ametusaidia. Watu wanaokutakia mabaya, Bwana aweke mabaya juu yao mara saba. Wewe pokea mema mara saba, pokea mema mara saba, yawe juu yako na watoto wako. Unafurahije kuona wanadamu wanakufa? Tunapoomba juu ya ufufuo wa kazi zetu, Bwana atainua tena, wala hapana atakayeshusha. Isaya 22:22. Nafika mwisho. Ukiomba Bwana ainue kazi yako, ukaitolea sadaka, ukainua, Bwana anasema yeye atainua. Haleluya. Yeye atafungua, yeye atabariki, hapana atakayefunga. Isaya 22:22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, naye atafunga, naye atafunga, hapana atakayefungua, naye atafungua, hapana atakayefunga. Biblia inasema hii ni sala ya Habakuki. Habakuki anamwambia Bwana, fufua kazi katikati ya miaka. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe nilionao ni ujumbe wenye kuleta matumaini, ni ujumbe wenye kumuinua mwanadamu anayetaka kuinuka, kwamba sasa wakati wa kufufuliwa kwako ni sasa. Naweza nikawa na sababu nyingi, lakini nimefundisha wiki hizi zote kwa nini tutoe sadaka za kuinuliwa. Leo kwa nini tuombee kazi zetu za mikono? Kazi ya mikono unapoiombea unaiambatanisha na sadaka. Utasoma Mwanzo sura ya 4, habari ya Kaini, habari ya Habili, mkulima na mfugaji. Kila mmoja alichukua sadaka toka kwenye kazi yake ya mikono akaipeleka kwa Bwana, sadaka ya kuinuliwa. Sadaka ya Habili ikakubalika, sadaka ya Kaini ikakataliwa, kwa sababu hakufanya vema. Bwana akamwambia Kaini, ukifanya vema, mema yatakujia. My message today, ujumbe wangu jioni ya leo, Bwana ameniambia kuna watu ambao mmezikwa kiuchumi, mmezikwa kindoa, mmezikwa kielimu, mmezikwa kimaisha. Leo ni siku yenu ya kufufuka. Inua mikono yako juu, sema, Bwana Yesu, ninainua mikono yangu juu. Leo ninakataa roho ya kufa kufa, roho ya kuzaa mapoza, roho ya kufa kufa. Walizika maisha yangu. Bwana, fufua, fufua kazi yangu, fufua biashara yangu, fufua miradi yangu. Leo ninakataa kila roho ya kufisha kwa jina la Yesu. Toka we kufa kufa, We kuzaa mapoza, ondoka juu yangu. Baba, nakatilia mbali roho ya uchawi. Wewe uchawi, wewe uchawi uliowekwa juu ya elimu yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya kanisa langu, juu ya miradi yangu, wewe shetani, na kukataa, achia maisha yangu, achia uzao wangu, achia ofisi yangu. Roho ya kufa kufa, toka. Roho ya kuzaa mapoza, toka. Roho ya kichawi iliyofunga mikono, iliyofunga miguu, leo na kukataa, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, fumba macho yako, sema: hey Yesu, fufua kazi yangu, nami nakataa roho ya kufisha. Toka, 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 toka. Uchawi wa kiuchumi. Inua mikono yako sasa. Wako watu ambao wamerogwa, ulizikwa biashara yako, ofisi yako. Walisema mtu huyu hatakuwa tajiri, na Bwana amesema leo anaifufua kazi yako, nami naiapisha nguvu ile ya kufisha. Piga kelele, achia. Yuko mtu uchumi wako umezikwa, walikuzika usimiliki chochote, walikuuza kwa waganga, waliuza mikono yako, waliuza miguu yako. Piga kelele kushoto kulia kwa moto. Wako watu waliuzwa wasifanye biashara. Baba, naita utajiri. Wewe umesema unakwenda kufufua. Ipo kalama iliyofishwa ikazikwa. Bwana anaiambia anakwenda kukupa utajiri. Inua mikono yako, kila ulichopokonywa kwenye mikono yako, kwenye maisha yako, kwa damu ya Yesu, yeye aliyepokonywa mali, yeye aliyepokonywa utajiri, yeye aliyepokonywa mali. Waliuzwa mama, waliuza maisha yako. Kataa kuuzwa, kataa kuuzwa, kataa kuuzwa. Naona wachuma nyota wanachukua makazi yako, wanachukua ofisi yako. Mama umeuzwa, piga kelele. Akili yako wanaisomea, miradi yako unafanyia wengine. Pambana, wapokonye mali yako. Pokonya, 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 pokonya. Wapokonye sasa, wapokonye sasa. Wakulao wanaliwa sasa. Naita moto mara saba. Napiga wakuu wa bahari, napiga wakuu wa anga, napiga wakuu wa nchi kavu. Baba fufua, napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa. Walizika hii kazi, inua mikono, anza kuomba. Hii ni vita, hii ni vita. Unashindana na walimwengu, unashindana na wafuga majini, unashindana na warozi. Inua mikono, kazi yako dada, kazi yako mama, inue mbele za Bwana. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Baba nafufua kazi yetu, kanisa letu, miradi yetu, walioizika, walioizika, walioizika. Omba Baba, yakasaka, yakasaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.